Rais Samia kwa miaka yake minne alianzisha maridhiano na vyama vya siasa ili tuwe na nchi tulivu ambayo inasimamia maendeleo, kwa sababu kama hakuna amani hakuna nini? Hakuna maendeleo. Vyama vikamshauri swala la katiba lisubiri tumalize uchaguzi. Sasa ni swala kubwa linahusu Watanzania wote, lakini sheria zile zinazohusu uchaguzi na kwa madai ya vyama zifanyiwe marekebisho. Wabunge wako hapa, wanajua kwamba sheria zile zimepita bungeni. Chadema ambao wao hawakutaka kushiriki, wao walisema wana matatizo yao, wanataka yashughulikiwe pembeni. Wakaleta masuala 11 na wakasema wanataka katiba mpya. Wenzao walikuwa wameshasema katiba mpya isubiri tumalize uchaguzi, ili watu wengi zaidi wa Tanzania wajue tunaandika katiba ya namna gani. Sasa mimi nataka kuambia hakuna mtu mwenye mamlaka ya kuahirisha uchaguzi. Hakuna chombo chochote kiwe cha kiserikali au cha nani kinachoruhusiwa kuahirisha uchaguzi. Ibara ya 41 sehemu ya 4 ya katiba inaipa tume na mamlaka ya kutangaza tarehe ya uchaguzi, na wakati utakapofika tume itatangaza tarehe ya uchaguzi. Hakuna chama au chombo chochote chenye mamlaka ya kuahirisha uchaguzi. Ibara ya 42 sehemu ya 4 inahusu kama inabidi kusogeza mbele, sababu yake lazima iwe vita, kwamba Tanzania iko vitani, kwa hiyo tunasogeza mbele uchaguzi ili tumalize kwanza nini? Vita. Kuna vita hapa? Kuna vita? Sasa wanatuambia habari juu ya nini?